Unapata like at the end of the day, an individual was supposed to get even 700 shillings. Unashtukia mtu ameenda nyumbani na less than 500 shillings, which is very dangerous. So police officers wanafanya watu wanaumia. Let me tell you, kuna vijana wengine huwa wanapenda kukimbizana na makaa, sawa, makaa wanajaribu kujikimu. The moment wanakutana na polisi, the same thing happens.
Bribes.
Yes.
Like he's everywhere, ni bribe, police bribe, police bribe. Umeshikwa na bangi, bribe. Umeshikwa na hii bribe. Unauza pombe ambayo ni halifu, bribe. Bribe. That is how these people live. Bribe, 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 bribe. Everywhere. Yani like because hakuna mtu ambaye anataka kupeleka huko ndani. Because in fact huko ndani you will come out with a lot of money. I had a friend of mine alipatikana na vitu fulani, sawa? And she called me and the police was like, like saizi mkinipea 5,000 saa hii ataingia ndani, but akiingia ndani, let me tell you, utalipa kila mtu ndani, utalipa kila polisi hapo ndani. So like afadhali mnipee tu mi hii 5000 alafu asiingie ndani. And I was like, fiti, we ingia ndani.
Let me ask you.
Yes.
They are trying to blame police officers that they should not be corrupt. Nani haiko corrupt kwa government sahi? Si wajilaumu kwanza.
Like what?
In fact hata ya polisi inaeleweka.
Inaeleweka aje?
Zulfa, unapata mtu sawa, kama hizo nini zenye ulinisomea hapo, the kind of money they deserve, not they deserve, they get as a salary. Mtu ndio tegemeo kwao, sawa, yeye ndio first born kwa mfano. Vile aliingia huko, familia yote iliweka hopes like kuna mtoto wetu kwa serikali. Na even the way they look people who can maybe have money, but in the real sense si hata ni pesa wako nayo.
But they have advantage.
Which advantage?
I say wanaweza chukua loan wakafanya mambo yao.
Thank you. Kuna mwenye alichukua loan, sawa, ikakuwa kibahati mbaya. Those people, Zulfa, the way you are, you look very good right now, but I don't know with the kind of difficulties you have right now.
I'm going through, yeah.
And at some point, if you can maybe narrate your story to me, then I'll see my story, maybe that I'm better than you. We have got many people outside there who are totally suffering, but they cannot speak. We have got many people out there who are receiving salaries, but they don't even use those salaries. Wengine zinaenda kwa wazazi wao ambao ni wagonjwa, the loved ones, relatives wenye ni wagonjwa. Wengine wanajaribu kukilia madeni ambazo maybe wazazi wao walikufa wakawaachia, wanakuja kuteswa. You might not know. Let the government iwaongezeange mshahara. Acha nikwambie. I don't know the total amount of police officers we have in the country. But truly, of all those people who are registered as police officers, yes, wanafaa wapeane details, even how they live, their families, where they are coming from, and the kind of issues maybe they are undergoing, so that kill even the officials wenye wanawa control kwa whereje hawa watu, some of them have got these issues, some of them have got these issues. At least wanaweza kuwa na kuelewa to an extent. Now watawaelewa pia na ni rahisi wakuwe catered for. Acha nikwambie, the moment you can just assume that somebody is at work, alikula kiapo cha kushughulikia wa Kenya, Huyo jamaa pia kuna shida fulani zenye zinamsukuma hata kama ako kazini.
Yes. Obviously.
Na hizo shida ndio zinafanya maybe mtu Despite tamaa ile yenye tumezoea kusema hawa watu, oh, wako na tamaa ama nini.
Kila mtu ana shida. Sasa mimi mwingine mwenye pia niko na shida, like me, who do I take bribe?